Kingine ningependelea zaidi katika wiki zilizobakia ziwe wiki za mkakati, kwa maana ya kwamba tukipanda tujue kwamba tunachokiongelea ni A mpaka Z yake, tufikie malengo hayo.
Haya,
Nimjibu hapo kuhusu kwa sababu ukisema kwamba uje na profile special, hao mamluki na wenyewe pia watakuja nayo, wataikopi, wataweka. Kwa hiyo hautakuwa umefanya kitu chochote. Kimfano hata mimi ukisema kwamba okay, tuweke profile picture yangu ndo special profile ya kuji-identify, kujitambulisha au kujuana sisi kwa sisi. Wao wataikopi, watajiwekea na wao watakuja, utamuona ni mwenzetu, kumbe sio. Sisi tunamtambua mtu kulingana na maongezi yake anaoingia. Akishaongea pointi moja tu ya kwanza, tunamjua huyu hayupo kwenye mlengo wa sisi kuitaka nchi yetu. Huyu amekuja na mambo yake, tunampiga chini faster.
Vipi majibu yake? Nilikaa mbali na simu, mmemwonaje? Eti
Majibu ya nani user?
huyo alovaa ushungi yuko sawa na sisi au?
Sijamuelewa, analeta hoja za profile kwamba eti watu tuweke profile ya pamoja ili tukiingia tujuane. Sasa mamluki si wanakujaga wengi tu,
Ya, namuonaga anapandaga kwenye live anakaa kimya, ndio maana nikasema mumuoje, mtu asikae juu tu hapa kiolela.
hamna mtu mule. Tuendelee na mtu mwingine. Lady Beauty Hub, mfungua mic.
Okay, asanteni. Asanteni. Mimi tu nimepanda hapa juu kwa lengo moja, kutiana moyo, kuona kwamba tunakoelekea ni sehemu nzuri zaidi, kwa sababu mimi hawa watu naona kabisa wameshashindwa, kwa sababu hawana pointi yoyote ya muhimu kuja kuwaconvince wa Tanzania. Walianza na maridhiano, maridhiano wichi. Wewe mtu hujakili kosa lako unakuja, mfano mimi umenikosea na hujakubali kama umenikosea, unataka uje uliziane na mimi kitu gani? Kwa hiyo mpaka hapo wamefeli. Alafu sasa kibaya zaidi leo nime scroll scroll huko mtandaoni naona eti ni huyo mtu ni anahusika na mambo ya haki za binadamu. It means wameenda wamempa hela, anakuja anaongea, mimi sijui ni mtu fulani fulani, natoka shirika fulani la haki za binadamu, naomba Watanzania yaliyopita tuyaache, tunataka maridhiano. Mimi nikamwangalia, lakini ukiangalia comment watu wanasema hatutaki maridhiano, Disemba kuko pale pale tunatoka. Kwa hiyo hawa watu yani wamechanganyikiwa, wamevurugwa. Hasa hiyo barua, yani hiyo barua ndio imewachanganya kabisa. Jana pale kwa Kasama huyo kuna mkaka anaitwa TV Kenya, yule pale ametusaidia kuipush, wamemtumia meseji za vitisho, wanasema oh, sijui nini tutakuua na huyo Habiri tutamuua sijui nini, yani ni wanatisha tisha, itimizi wameshaogopa, hawajui wanashika wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 9 Disemba huko pale pale tunatoka, tunaenda kudeki damu. Slogan yetu ni ile ile, yani hatusikilizi mtu yoyote. Walizania watakavyoua watu vile kwamba baada ya kuua watu tutaogopa, tutakaa kimya. Lakini guys, nawaomba hata mliokuwa hapa chini msiogope kupanda hapa juu. Sauti zetu ndo zitakazotufanya sisi tushinde. Paza sauti. Yani sasa hivi, kwanza sasa hivi yani wameshazidiwa na wateja, hawajui wamteke nani, wamwache nani, wadili na nani, wamwache nani, kwa sababu wao wanashikilia tu kitu kimoja kwamba wakishaua wameshamaliza. Hawajui kwamba mtu ukimuua mtu mmoja mwingine anatoka tena anaendelea kupaza sauti. Na walivyokuwa wametuchukulia wanyonge kwamba Watanzania ni waoga, hawezi kufanya kitu. Tarehe 29 tuliwa surprise na wametuua na bado tutaenda. Pia ushauri wangu mwingine, kuna hii swala la nini vibe. Haya maandamano yetu ni maandamano ya amani. Naomba pia kuna zile redio kubwa zile, yani ile redio ikipiga mziki ni zaidi hata ya hizi sabufa za tulizonazo tunazozitumia ndani, hizi piano na zingine. Yani ile ikipiga mziki, sijui niwaambiaje. Yani ina mziki mkubwa, ni zile redio ambazo zinabebwa mkononi.
Wewe utakuwa na raha gani ya kusikiliza vibe? Vibe ni majeneza tutakuwa tumebeba, misalaba tutakuwa tumebeba.
Sasa vibe tunaimba nyimbo za makombolelo tukiwa barabarani.
Hilo vibe utalipata wapi la kusikiliza huo mziki? Please shuka.
Subiri kakaangu, mimi ni ushauri. Yaani kuna zile nyimbo za ukombozi, labda Mungu ibariki, zikipigwa kwenye redio sisi wote tukawa tunatembea barabarani tunaziimba. Tunaimba labda zile makombolelo. Yaani hizi nyimbo za ukombozi tunaimba. Pia zinasaidia, tunasonga mbele, tunaenda pale tutakapofika, let's say tumeenda Ikulu, pale Ikulu tunaimba nyimbo zikiambatana na huo mziki. Kwa hiyo ni wazo zuri. Mimi ni wazo tu nimeleta, sio lazima mlichukue, lakini ni wazo. Guys, tumeshinda.
Mimi ni wazo tu nimeleta, sio lazima mlichukue, lakini ni wazo. Guys, tumeshinda.
Anime zima mic, zima mic wewe Animo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Ni kitu kingine pia ambacho nataka kuongezea. Yaani hii kitu ni kama mama mjamzito ambaye Ana mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, na hii kipindi ambacho tulichonacho sisi ni miezi 9 imeshakaribia, yaani bado tu mtu kwenda kujifungua. Kwa hiyo mama mjamzito huwezi kumzuia kujifungua, muda wake ukifika atajifungua tu. Ndio hicho ambacho tunachoenda kukipata. Yaani huwezi ukazuia hayo mabadiliko. Mabadiliko yatakuwepo, mabadiliko Tanganyika lazima yatokee. Kwa hiyo msiogope kupaza sauti zenu kwenye akaunti zenu. Wewe rekodi hizo challenge, kuna challenge za nyimbo zimetoka kuhusu ukombozi, rekodini, jipostini. Hakuna mtu atakukamata, hata kama ukikamatwa, wamekamata wangapi? Waliobaki wataendelea kupaza sauti. Asanteni sana.
Habari yenu jameni.
Okay, Nel, fungua maiki.
Okay, asante. Mimi nilikuwa na ushauri kidogo hapa kwa habari ya maandamano kwa sababu leo ni tarehe 12 na hatuna muda.
Samahani, Lady Beauty, ukimaliza kuchangia unashuka ili na mwingine naye a request. Endelea.
Yes, kwamba sasa hivi leo ni tarehe 12 na muda uliobaki ni mchache sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba nguvu yetu kubwa tuweke sana kwenye kufanya hizi challenge ili kwamba watu wajue kabisa kwamba tarehe 9 Desemba kuna maandamano hayo. Lakini pia sijaona kwa Mange na Sativa. Okay, kweli Mange ameposti kwamba patakuwa na maandamano, lakini hebu sijui kama ana taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Habil aliyekuwa anasema kwamba yani ametuhakikishia kwamba kutakuwa kuna usalama wetu, kwa hiyo watu watoke kwa wingi na ile yani mkakati mzima wote. Sijui kama Mange atakuwa na taarifa nayo, lakini nilikuwa natamani kama angepata pia taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Habil na mchakato wake ni 1 2 3, kwa sababu pia Mange ana watu wengi, anaweza kuwaconvince watu kwamba watoke kwa sababu maandamano ya sasa hivi yatakuwa ni amani, hakuna mtu atapigwa risasi kwa sababu kuna vyombo vya nje vinakuja kufanyaje, vinakuja kuangalia watu. Ndio hicho mimi nilikuwa nataka kusisitiza sana kwa habari ya Sativa na Mange kwamba at least wapate taarifa kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Habil, kwa sababu sijaona kama wanaweka mkazo kwamba haya maandamano ni amani na watu watoke kwa wingi, kwa sababu hakuna mtu sasa hivi atakaenda kupigwa risasi wala nini. Ni hilo tu.
Mange anajua na bila shaka ashaposti. Hebu rudi udouble check posti zake.
Sawa.
Habari yenu jameni. Hello? Hello?
Salama, karibu.
Hello, mnanisikia?
Unasikia, ongea bwana, wewe ongea hapa, wewe ukishafika wewe tembea. Wewe ina haja kuanza hello nini?
Okay, ndugu zangu.
Ah, wewe ongea, unasikilizwa.
Asanteni sana jamani, mi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu mengine ameshazungumza. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka nikumbushie kwamba bana, tarehe 9 Disemba lazima tuende kwenye maandamano kabisa, tena maandamano ya amani, lakini tusiende kinyonge. Naona bana, na watu wenye visasi vyao na polisi wangejaribu basi wakamaliza hapa kabla hata hiyo tarehe 9. Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niombe, vipi jameni, mnaonaje?
Mmemshughulikia au?
Mi sijamgusa, labda kuna mtu mwingine kamgusa.
Namshusha kwanza apumzishe na alafu apande.
Naona anaweka kikombe, anarudi, anaweka fanyaje?
Namshusha kwanza apumzishe na.
Aendelee. Baby girl. Au jina nilikuwa nachangia.
Ya, nilikuwa nataka tena jinsi ya kujaza hiyo fomu ya petition, ningeomba nielekeze tena. Labda kwa ambao hawafahamu, petition yani ni ombi rasmi ambalo mnakuwa mnalijaza kwa labda kwa shirika fulani au kwenye kitengo fulani, labda yani kwenye hivyo organization yoyote ambayo mnakuwa mnashinikiza kuhusu matatizo yenu ambayo mnayo kwenye jamii yenu. Kwa petition ni kama yani ni fomu ambayo mnajaza kuwataarifu kwamba hey, tunaomba mje mshughulikie tatizo hili Tanzania. Sasa hii Amnesty International yenyewe ni shirika ambalo sio la kiserikali ambalo linashughulika na haki za binadamu. Kwa hiyo kwa ambao hamfahamu, unaenda kwenye peji yao ya Instagram, unaandika Amnesty International, inayotokea ya kwanza pale juu.
Unaiclick hiyo Amnesty International. Ukifika tu pale ukurasa wa kwanza unaofunguka pale ndo inaitwa bio. Samahani kama naelekeza sana, lakini najua kuna watu wengine hawafahamu. Kwa ukurasa wa kwanza tu pale unaotokea, hiyo ndo bio. Kwenye hiyo bio yao utakuta kuna linki pale, yani linki ipo. Ikliki ile linki. Ile linki ndani yake ina linki zingine ambazo ziko nne. Kwa unaenda una click linki ile namba 4 ambayo imeandika Demand Accountability in Tanzania. Una click hiyo linki ambayo imeandikwa Demand Accountability in Tanzania. Pale utakuja ukurasa ambao unataka ujaze taarifa zako. Sio lazima ujaze jina lako kamili, unaweza ukajaza jina lolote ambalo unalijua, lakini email ambayo unajaza inatakiwa hiyo email hiyo inatumika mpaka muda huu, kwa sababu email ambayo itaonyesha confirmation ya ile petition yako itaingia kwenye hiyo email. Kwa hiyo utajaza jina lako, utajaza jina la pili la mzazi wako au lolote ambayo utakuwa umeyachagua, alafu utakuja utajaza email yako, alafu utakuja utajaza kwa sehemu ambayo ipo. Jaza tu Tanzania kwa sababu haina shida. Kwa hiyo jaza tu Tanzania, alafu itakuja sehemu ambayo inakwambia submit, utabonyeza hiyo sehemu ya kusubmit. Ni rahisi sana, hata dakika moja haizidi. Na pia kama una marafiki, una ndugu, hebu tujaribu kushawishiana tuijaze hii petition kwa wingi sana ili ionyeshe kwamba hii situation ambayo hali ambayo tunayo hapa Tanzania iko serious sana, tunahitaji msaada. Kwa yoyote ambaye utakuwa una swali, karibu, lakini ningependa kusisitiza jamani, tujitoe kuelekeza watu. Tatizo moja nilichogundua, sisi Watanzania kwenye haya masuala tupo nyuma sana. Kwa hiyo wewe kama unajua, usitake kujua tu peke yako ukajaza peke yako ukakaa kimya. Kuwa na mzigo wa kuelekeza wengine. Sisi jamii zetu tunazijua, hatutumii Kiingereza, vitu vingi hatuelewi. Kwa kuwa na mzigo, mwelekeze mtu hata mara 10, rudia rudia kadri utakavyoweza, ili mtu aelewe kwamba tunachokifanya ni kitu gani na lengo letu ni lipi. Nitakuwepo hapa chini, kama mtu utakuwepo na swali karibu, nitakuelekeza kadri nitakavyoweza mpaka kila mtu aelewe kwamba hiyo petition inajazwa vipi na lengo lake ni nini. Tujaze kwa wingi, kwa wingi sana. Share na marafiki zako, waambie wazazi wako kama wanatumia smartphone, ingiza tu pale taarifa, majina yoyote, sio lazima yawe ya kweli. Tujaze kwa wingi sana. Yangu ni hayo tu.
Haya, baby girl, washa mic uchangie.
Patrice Lumumba, Patrice, Jinani kabla hajashuka, unaonaje Jinani akakaa tu hapa hapa pembeni kila baada ya muda, kwa sababu hili ni jambo zuri, ni jambo ambalo linatuweka hapa.
Yes. Yeah.
So haya mambo mengine tu anakuja anachangia, wengine anachangia upuuzi. Bora Jinani angekaa hapa kila baada ya
Wazo zuri sana.
Anaweza akakaa.
dakika kadhaa.
Abaki hapo kusudi awaelekeze watu.
Anaweza akakaa, abaki kwanza juu hapo hapo.
Wazo zuri sana.
Jinani akae hapa chini, hata kama anawaelekeza hapo chini awaelekeze, lakini inapofika mahali kuongea, wakishaongea watatu yeye anaongea, wakishaongea labda wanne watano yeye anaongea.
Apande juu. Apande juu.
Jinani kaa hapo juu bwana.
Maana viazi wako wengi.
Na licha ya hivyo unaona wanaokuja kusikiliza wengine wanakuwa wanatofautiana, kwa sababu hapo unakuta mwingine ameingia tu sasa hivi, kwa anahitaji elimu, kwa hiyo Jinani kazi yake itakuwa labda ni kupush, yani swala hili ni la muhimu sana.
Sure. Baby girl,
Okay.
ongea.
Okay, ni kweli anabidi atoe elimu kila wakati kwa sababu sisi Watanzania tunajijua wenyewe. Kwa hiyo kama alivyosema hawezi kuchoka, bora akae hapo hapo. Mwenyewe nilishaenda Instagram na nikashindwa, nikarudi tena mbio hapa kusikiliza. Kwa hiyo anafanya vizuri. Kingine jamani, mimi nataka nikumbushe tu kwenye maandamano, tumeambiwa maandamano ya amani. Kwa hiyo mtu asitokee akasema tusiishi kinyonge, si tusitoke kinyonge. Hatuendi kufanya fujo, hatuendi kupigana na mtu jamani, tuelewane. Maandamano ya amani. Kikubwa mabango tubebe yenye ujumbe mzito. Sasa mtu anakuja hapa juu anakuambia tusitoke kinyonge, tusitoke kinyonge. Tulivyotoka tulitoka vile sio kinyonge na tumeenda kubutuliwa. Kwa hiyo mimi nasema jamani, kama Habili alivyosema, maandamano ya amani ni maandamano ya amani. Tusije tukapotoshana hapa juu, watu wakaanza kujikoki kama mara ya kwanza. Hatuendi kufanya chochote. La pili, mimi nilikuwa naomba jamani, Watanzania wenzangu, Jay-Z, baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu, tuaniforo wasanii hawa, tuendelee kuwaniforo. Mbona bado wana followers wengi?
Wanatucheka vyumbani vyao saizi hawatoki hadharani kutucheka, sasa wanajifungia ndani wanatucheka, wanatuona sisi wapumbavu. Tuendeleeni kuwatoa hawa katika nani wetu. Ni hilo tu.
Nilikuwa nataka kusema kuna watu wengine wanaweka vikombe jamani. Unaona Patrice Lumumba? Anaweka vikombe juu hapa juu kama misi yale bwana, usio unaweka kikombe kwa sababu
Ya,
kikombe kinatuangusha.
afu kaweka kikombe muda mrefu kishenzi.
Sasa kama hivyo utakuwa mtu unamtoa afu atakuja kuona kama umemdrop atajisikia vibaya, lakini itafika mahali kwamba mtu ukiweka kikombe tunakudrop.
Ngoja wewe mshushe. Mshushe tu, ameweka kikombe muda mrefu sana.
Hapo.
Okay, naomba niongeze kidogo. Jiman, naomba endelea kutoa elimu maana kama unavyosema Watanzania kweli ni mizigo. Mambo ya hii ni smartphone hizi hatuzijui jamani, tumenunua hivi sasa hivi hatuelewi chochote. Kwa hiyo endeleeni kutoa nini elimu ili watu tuende huko Easter tukafanye mambo yetu. Na kingine, mtu anaitia kikombe jamani, sio muda kubembeleza, shusheni.
Mama mkwe naye sio ikaenda wapi rafiki yangu? Mama mkwe ndo kazi yake hiyo. Okay, tumsikilize nani hapo unajua?
Ameshuka.
Miss Tina alafu na wepo Scorpion, Mr. Scorpion, alafu tujue nini kinachoendelea na wengine wazidi kupanda, lakini hapo mimi naona safu imeshaenea. Au
Asante, asante.
Aendelee.
Naomba nianze moja kwa moja.
Mimi sioni hata watu aise.
oya jamani, tapuni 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 tapuni, tunaanza kushuka.
Hello,
Tapuni tapuni.
mnanisikia?
Ongea ongea.
Asante sana. Kwanza nitoe shukrani na nitoe hongera kwa jambo linaloendelea.
Kabla hujaendelea, naomba watu wa tap tap namba ipande kule juu. Namba itakiwa watu wa tap tap, gusa namba, gusa kidogo kadiri unavyoweza.
Na mimi naomba niongeze tu wazo kwamba naomba niongeze wazo,
Namba ipande kule juu. Wekeni makopakopa kwenye comment huko, alafu ndio uendelee. Tap tap namba ipande kule juu, bado namba iko pale pale.
naomba niongeze wazo, naomba niongeze wazo jingine. Nilikuwa natamani sana pia muweze kupush haya mambo yaende kwenye mikoa mingine, kwa sababu vijana wengi.